Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi yupo taabani. Kuna hotuba ambayo ameitoa mchana wa leo, hotuba ambayo imeexpose yale mambo ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Ameexpose vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza ilitengeneza kikosi maalum ambacho kimekuwa kikihusika kwa kuwateka nyara vijana wa Gen Z. Rigathi Gachagua vile vile amemkosoa William Samoei Ruto kuhusiana na mauaji na abductions ambazo zimekuwa zikitendeka chini ya uongozi wake. Rigathi Gachagua siku ya leo alikuwa anatarajiwa kusafiri kutoka hapa nchini Kenya na kuelekea kule Marekani, lakini sasa hivi watazamaji wangu, mambo yameanza kuchemka. Kuna hali ya wasiwasi kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport ambapo Rigathi Gachagua anatarajiwa kufika muda wowote kuanzia sasa hivi. Hata Rigathi Gachagua mwenyewe anajua leo ndio ile siku yake ya kukamatwa baada ya kumexpose William Samoei Ruto. Sasa anataka kukimbia na kuelekea kule ughaibuni. Rigathi Gachagua amekuwa akitafutwa kwa muda mrefu kwa sababu ya yale mambo ambayo amekuwa akiyasema dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Yeye alikuwa ndani ya serikali na anajua mambo fulani, hata mambo mengine yeye anajua vile ambavyo yaliweza kutengenezwa, na kuendelea kumexpose William Samoei Ruto, anaendelea kujitia mashakani, anaendelea kumshinikiza William Samoei Ruto amkamate na amweke kizuizini, jambo ambalo viongozi mbalimbali kutoka kwenye upande wa UDA wamekuwa wakimuomba William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza imkamate huyu Rigathi Gachagua kwa sababu amekuwa too much kwa kuendelea kuexpose siri za serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto ni lazima anajutia sana ni kwa nini alikubali Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment na kuondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu yale mambo ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anayajua, siri za William Samoei Ruto ambazo alikuwa anazijua, ndio anaendelea kuziexpose sasa hivi, na anaendelea kuipinga serikali ya Kenya Kwanza kutumia yale mambo ambayo alikuwa anayajua kuhusiana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Laiti William Samoei Ruto angelijua, hangedhubutu kumuondoa huyu Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kama kuna kiongozi ambaye amekuja kuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto ni huyu Rigathi Gachagua. William Samoei Ruto anajaribu mbinu zote ambazo anaweza ili kumdhibiti huyu Rigathi Gachagua, lakini tayari maji yamemwagika na hayawezi yakazoleka. Rigathi Gachagua ndio anapendwa sasa hivi pale ground. Rigathi Gachagua ndio amekubalika na wananchi. Rigathi Gachagua kumkamata imekuwa ni shida. Wakijaribu kuleta mambo ya two term inakuwa ni shida. Yaani chochote kile ambacho wanakifanya wakipingana na Rigathi Gachagua, unapata kwamba bado Rigathi Gachagua ndio anafaulu zaidi kuliko viongozi wa serikali ya UDA ama serikali ya William Samoei Ruto. Watazamaji, nataka niwapatie fursa ndio mjue ni kwa nini Rigathi Gachagua leo huenda akakamatwa. Msikize ujumbe ambao aliweza kuzungumza siku ya leo kule jijini Nairobi, ambapo alikuwa na viongozi wengine wa upinzani ambapo walikashifu serikali ya William Samoei Ruto kwa vile ambavyo goons walitumwa wakaharibu mali za watu. Serikali ilishirikiana na goons kuharibu biashara za watu wa Mlima Kenya, na ni jambo ambalo hawawezi kuendelea kuliona likishuhudiwa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea ujumbe wa Rigathi Gachagua, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Capture our constitutional institutions to work for them instead of working for Kenyans. They never killed children. They never attempted to build churches in State House. They never organized militias to destroy people's property and kill them. That is why you have a problem. And we also want to remind you that Mwai Kibaki had a difficult time from you, William Ruto. Videos are everywhere. You cannot say that Mwai Kibaki did not face resistance. It's on record that you gave hell to President Kenyatta for 5 years. So it is hypocritical for you to allege that Mwai Kibaki and Uhuru Kenyatta had a very easy time. Most of the problems Mwai Kibaki and Uhuru Kenyatta had came from yourself, and it's on record.
We want to advise you that the one-term movement is not getting you out of power outside the Constitution. Mr. President, nobody wants to throw you. Nobody wants to overthrow your government. Nobody wants you out of power through unconstitutional means. Mr. President, I and the people we work with are on record. We want to remove you from State House through the ballot in 2027. This narrative you are creating that there is an attempt to overthrow your government is for you to have the opportunity to use the Terrorism Act to profile communities and to persecute leaders who are opposed to your administration. Please relax. We want you to serve your one term. Nobody wants you out of government unconstitutionally. Nobody has any plan to overthrow your administration, Mr. President. We want to face you on the ballot in August 2027. So just relax and stop crying wolf that anybody wants you out of office unconstitutionally. There is no leader here who is planning a coup, and none has the capacity, and nobody is interested. The leaders in this country, and indeed 95% of the Kenyan population, want to humiliate you at the ballot. They relish that moment. None of them would want you to go out through any other method, unless, of course, you decided to resign on your own volition. So please stop creating this narrative. This narrative is to enable you to use anti-terrorism law to persecute leaders and to persecute the Kikuyu community. If you speak out online, Mr. President, you want to use the Terrorism Act to harass people. If you dare challenge your administration, you want to use the Terrorism Act to deal with people who are opposed to your administration. My fellow Kenyans, let us not be deceived. William Ruto has stripped away even the pretense of democracy. What we are witnessing is not the rule of law, but the rule of fear. This is not the behavior of a government that serves its people. This is the machinery of outright dictatorship. Finally, I want to announce to the people of Kenya that tonight I will be traveling to the United States of America to talk to the Kenyans in diaspora and the international community about the state of the nation. I would have wanted to stay in the country at this very difficult time when our people are under siege, but I have engagements that I'm not able to postpone. I have been threatened by people close to William Ruto who called some of my people today that they will want to stop me from leaving the country. I have no problem. If you want to come and arrest me at the airport, as you are threatening us, you can go ahead. I don't have a problem. You cannot sell fear to us. You know, even if you sold us fear, we cannot buy, you know. And therefore, as I'm out of the country, unless I'm stopped from going, and if I'm stopped from going, I'm still okay. I'll be here because this is my country.
Watazamaji, sasa hivi mambo yanatokea kinyume na matarajio ya William Samoei Ruto. Alidhani ya kwamba kumuondoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, Rigathi Gachagua angeisha kisiasa, Rigathi Gachagua angetokea tena na kupata umaarufu. Lakini William Samoei Ruto hakujua ya kwamba ni kama alimpandisha cheo kingine huyu Rigathi Gachagua kwenye ulingo wa kisiasa, kwa sababu yeye sasa hivi ndio anampatia stress, ndio anampatia kipindi kigumu tunapokaribia kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Yaani ni kama William Samoei Ruto anaomba tu kama anaweza kumrudisha huyu Rigathi Gachagua kwenye upande wa serikali ili angalau arudishe ile imani yake kwa watu wa Mlima Kenya. Ndio maanake unaona sasa hivi watazamaji wangu, William Samoei Ruto imekuwa ni vigumu kuelekea kule Mlima Kenya na kukubalika, ni kwa sababu ya usaliti ambao alimfanyia Rigathi Gachagua. Kumsaliti Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya serikali ni kama tu kusema kwamba hana haja tena na watu wa Mlima Kenya, kwa sababu ni huyu Rigathi Gachagua ndio alikosana na watu wa Mlima Kenya kwa sababu ya huyu William Samoei Ruto. Alimtusi rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu ya huyu William Samoei Ruto. Na sasa baada ya miaka miwili tena tofauti zikaingia na akamuondoa ndani ya serikali. Hata katika ile serikali ya Jubilee ambayo itangulia hapo awali, katika muhula wake wa mwisho rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta walikuwa na tofauti na deputy wake ambaye alikuwa ni William Samoei Ruto, lakini hakufikia kiwango cha kumfanyia impeachment. Alimvumilia na wakamaliza muhula wake vizuri, na William Samoei Ruto akaingia akaanza kung'ang'ania kiti cha urais. Lakini sasa hii ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, na William Samoei Ruto Ni jambo ambalo halijawahi kutokea hapa nchini Kenya. Hata watu walishangaa imekuwaje chini ya miaka miwili akamsahau Rigathi Gachagua na kuamua kunyamaza, yeye aondolewe na akamreplace na kiongozi mwingine kutoka kule Mlima Kenya ambaye ni Kithure Kindiki. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.